Yako malalamiko hapa ya kuonewa. Kama nilivyosema, nimezunguka. Mimi nilienda Kibondo. Kuna mtu wa Kibondo hapa? Mkoa wa Kigoma. Nilienda Kibondo pale ziara. Fika kwenye ziara kule tena tulikuwa ziara ya waziri mkuu. Kwa na malalamiko mengi sana. Kwa hiyo waziri mkuu akaniagiza mimi nibaki wakati naendelea sehemu nyingine nisikilize malalamiko ya walimu ambao walikuwa wamehamishwa, wamepewa uhamisho, wasema uhamisho wa adhabu. Sema hii uhamisho wa adhabu kwenye makosa ya adhabu hakuna uhamisho ambao ni adhabu. Kwa hiyo niliposikiliza wale walimu ikaonekana kuna syndicate, tume ya utumishi pale na chama cha walimu kwenye mijadala yao wameshinikiza mtu awajibishwe kinyume na ambacho kilikuwa kinatarajiwa pale. Kwa hiyo katika mazungumzo kwa wananizungusha, baadaye nikawa mkali. Nikamwambia najua hapa muongee na bibi yenu hapa. Kwa hiyo msinishike sharubu, niko vizuri. Nikamkomandi kila mmoja aseme ukweli. Kila mtu akaeleza kwamba ile judgment ya kumwadhibisha mwalimu ilikuwa katibu ameandika yeye na mwenyekiti akaambiwa saini. Sasa baadaye wakafunguka. Kaambia hapana, hii haitakiwi. Nyinyi ndio mnatakiwa msimamie kusaidia. Actually sio kuadhibu. Tunapoona kuna adhabu nyingi zaidi kuliko makaripio, sisi kama viongozi hatupendi. Sasa tunaangalia pia idadi ya walimu tulionayo. Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Na eneo lenyewe elimu ni sensitive area. Kwa lazima mtu aje kupewa adhabu kama final result. Hakuna namna ya kufanya. Swala la mapenzi walimu na wanafunzi. Nilifanya ziara wilaya ya Nyang'hwale. Nyang'hwale yuko wapi? Wilaya ya Nyang'hwale. Yule pale. Nyang'hwale ni wilaya ambazo katika maeneo niliyofanya ziara hakuna maeneo kuna mimba kwa watoto wa shule msingi na sekondari kama Nyang'hwale. Yaani hali ni mbaya kweli kweli kule. Na niliwapa namba ya simu. Kwa karibu kila siku lazima mtu aripoti, na wengi wanahusisha walimu na watu mtaani, wakati fulani wanahusisha mpaka polisi, kwa maana kuharibu kesi. Na watoto wanatoroshwa. Anaenda anamtia mimba mtoto wa mtu. Sasa kwa sababu ni maskini anazunguka anampa shilingi 200,000, mtoto anaenda kwa bibi. Sasa kama mwalimu amemuoa mwanafunzi, yaani mtoto akamaliza shule juzi, mwalimu kamuoa, ameanza kumtongoza leo huyu. Huyu alikuwa naye akiwa anasoma. Hawezi kuanza leo kama umeoa. Eti mtoto kamaliza form 4, kesho yake mwalimu anamuoa, hata matokeo hayajatoka. Maana yake hiyo tabia huyu alikuwa nayo. Na huu mchezo umefanyika maeneo mengi sana. Sasa ukifuatilia hizi kesi hizi ambazo mmeandika, naomba nizi challenge. Hizi ni chache sana. Mimi mwenyewe na taarifa nyingi zaidi ya hizi. Hizi ambazo nimewafikia. Zingine zinamaliza huko na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo hili jambo la mimba ni nyingi kweli kweli. Nimesema Nyang'hwale pale. Wakati wanasema polisi huyu walikuwa wanamtuma afande mmoja pale kwamba kesi kija anakwambia unazo 500,000, kesi anamaliza. Yeye ndio upelelezi. Anavuruga vuruga ushahidi, anazunguka hapa na nini, inapigwa dandana. Mama wa watu pale alikuwa ni mjane, ni maskini, mahakama iko mbali, kupata nauli kila siku hana, mpaka anaamua tu kuacha. Kwa kuna mambo hayo mengi ambayo yapo pale. Hizi zipo, lakini nimeenda pale Ifakara na juzi mlimuona tena mkuu wa mkoa pale. Mimi nilisema mapema hata Morogoro mjini pale manispaa kuna shule pale ina shida sana. Pale Ifakara mimi nilienda, kakaa pale nikasikiliza, kaambia walimu wote toka nje. Wanafunzi hapa wabaki. Form 6 wale. Nikaambia kila mtu aniandikie, wakanijazia makaratasi. Kaambia sitaki majina yenu, nipe issues. Toa hoja. Wakalalamika sana. Juzi mkuu wa mkoa amekuta mtoto anaruka pale ukuta. Kwa hiyo kuna walimu wanatembea na wanafunzi na hasa shule za hostels. Wanapelekea watoto chips mayai. Wengine wanabagua kwenye kufundisha. Na wanafunzi wale wametuandikia. Nimeenda niliona ilikuwa Nyamagana ile. No, ile mela juzi. Shule moja msitari. Nikafanya hivyo hivyo. Kaambia wazungumza kwa specific, kaambia wewe mwalimu toka, ni wengine toka, niandikie hapa. Wakaandika. Wanawataja majina walimu. Juzi nimeipata kesi nyingine hapa. Nadhani Msalato pia. Kwa mimi nasubiri maamuzi pale, kuna tume na undo nimesikia. Kwa hizi issues zipo, maneno mengi sana. Sasa ni muhimu pia walimu wanapopatikana of course wawajibishwe, lakini pia hata na watu wengine kwenye maeneo yetu ambayo jamii ambayo inatuzunguka.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon.
Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.